Watu wangu wa nguvu, hamjamboni, habari yako, habari yako, habari yako tena. Hey, what's up beautiful people, and welcome back to Simcha TV, and my good name is Chili, and thank you so much for tuning in. Inside the Love Circuit, today we are talking about physical fights in love, like in marriages, sorry. Physical fights in marriages. Hey, akia nani? What a wonderful Monday, man. It's a wonderful Monday. It's so cold, by the way. I don't know where you're watching me from. So guys, you can send a comment and tell me where you're watching me from, how is the weather where you are, and what do you think about physical fights in marriages, like in relationships, in marriages. So guys, I'm waiting for your comments. I'm waiting for you to tell me something. And thank you so much for tuning in. If you're watching me on YouTube, it doesn't cost you anything to subscribe, like, share, and comment. And if you're watching me on Facebook, thank you so much for tuning in. Consider subscribing, consider following this page, and consider sharing to a friend. So guys, thank you so much for tuning in the Love Circuit. Manze, asante sana. Manze, leo nataka to discuss story na fights inside the love. Like, you guys are in love, but I don't know how it comes and it reaches a point that the man or the woman feels like fighting the partner is a good decision. Ai, wadau, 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 mbona mnapigana huku nje? Why you guys fighting? Why do you consider like fighting physically, kupiga mwenzako ngumi, kupiga demu yako ngumi, slap, kumrusha, like it's a solution solver, like you're going to solve something? No. Why do you fight? But then how does it come to a point that you guys fight? By the mtu anafaa niambie, sababu mi by the mnani confuse. Mnani confuse vile watu huku nje. This, you guys are in love, eh? And not just in love, you guys are love birds. Alafu inafikanga point mnaanza kufight, like ama hata si kufight, mmoja anapiga mwingine. Hiyo fikaje hapo? Somebody should tell me, somebody should enlighten me, because honestly, you should stop. If you are a man and you're fighting your wife, you should stop. If you are a woman and you're fighting your husbands, because honestly, Kitambo we were, when I was in school, we were being told, well, when I was studying, tulikuwa tunaambiwa, a dog biting a man is not news, but a man biting a dog, it's news. Ay, jamani. So now I'm trying to relate this with a man beating a woman is not news, but a woman beating a man is news. Damn. Where do you get the guts? Where do you get the courage to fight your partner? Like someone you love, someone you have feelings for, someone you like, oh God. Hey, you people should stop. You should stop. You should stop fighting. I'd rather encourage the cold war instead of the physical war. Mtaumizana, mtaumizana na mta regret. You better keep silent. Like, kama mtu amekukosea, why don't you just keep quiet and umlenge, umlenge na umcut off kabisa. You know the funny thing is that hata heri yao wenye wako married wana fight, eh? Au wako afadhali, at least these people, at least if it's a man fighting the woman, at least kuna kitu huu bwana anapeanga huu bibi, kama ni chakula, kama ni azina amemroof, amemshelter, anampea food, anampea, at least huyo, at least, I'm not saying it's good, at least angalau. Now imagine you are a guy, you're dating a girlfriend, and then you have the guts to kuchapa u girlfriend, kuchapa girlfriend. Girlfriend. Fare yenyewe ya kukuja kwako si wewe ulimpea, lakini akifika kwako mkikosana kidogo unampiga. Unatoa wapi hiyo strength?
Wewe dem, unatoka kwenye tu umetoka, unaenda kwa msee alafu unapigwa. Mbona unapigwa? Hey! Mbona unapigwa? Dem, mbona unapigwa? We mbona unampiga? By the way, sijai get. Sijaielewa. Mbona upige your partner? Why should you fight them? Like physically unampiga slap. Like unampiga ngoto. Like aje sasa? Manze nyinyi watu huku nje sijui mna date kina nani. So guys, kama kawaida, before I do what I do best, if you're watching me on YouTube, consider subscribing. Kama unaniona pale Facebook manze, consider pia kufollow this page. Wacha niwapatie story. Mi niko na story manze, juu mi nashangaanga vile, I don't know, mbona watu wana fight. Do you know, like unaweza piga msee alafu kumbe alikuwa amebakisha kidogo tu umalize. Now that's how he or she will die, and then that's how your life will end, because definitely you'll go to jail. Hata ukipotea, you will never have peace. You will never have peace. Peace and you, you and peace, like this, you will never. Eh? Like her soul, eh? Unaona hiyo damu yake itaishi kukufuata. Itaishi kukufuata. Ai! My friend, why do you fight your girlfriends? Why do you fight your women? Why do you fight your partners? Someone should enlighten me, because honestly, it's not adding up. It is not adding up. It has never added up. Fighting should not even be the last thing you can do. Because something, the last thing, it means it's in your list. So it means you can do it, right? Inamaanisha unaweza fanya hivyo, si ndio? Kwa hivyo, ufai. Honestly, you should not. So now, I want to share this story. Nataka mniambie, how do you find these? Eh? Uta comment pale, na before niendelee nataka kusoma comments za long distance relationship. That is the previous video we had. Nizisome pale zenye zilitumwa pale Facebook na pia pale YouTube. So guys, thank you so much for tuning in. This is the Love Circuit inside Simcha TV with me, Chili.
Sorry guys, sorry about that. It was a technical error and still I was looking for the comments and the messages that people sent for the previous video, but I'm sorry I'm not getting them. But I promise in the next live I'm going to read as a long distance. Na sasa hizi za fights and marriages. I promise, I promise, I promise. So guys, tell me where you're watching me from and tell me how is your Monday, because these kind of fights, we're gonna end them, because isn't this gonna lead the kind of killings that are happening right now? Because I know you've had a lot of killings zenye zinafanyika kwa Airbnb, air bed and breakfast. Watu wanauliwa dem. Eh? Na hizi zinaanzianga na gender based violence, zinaanzia tu 1 2 1 2 1 2 1 2, kidogo kidogo msee ashapitwa naye ashauliwa. So guys, I have a friend of mine. Ah, not a friend. Let me not. Okay, wacha tu nilikuwa tunawaambia I have a friend of mine, ndio msikuwe mnanishangaa sana, si ndio? Okay, let me tell you of a story. I have a friend of mine that alikuwa tu ana, okay, I'm telling you about this kind of fights. Yes, I'm talking about the fights, right? So now I have a friend of mine that was single, but now he started dating. Akaanza kudate tu dem, wakadate for a while, and they dated for I think 2 years now. Vile wakidate, but before wakuwe sasa serious na maisha, you know the first times you have not yet decided if this is the guy I want, this is the lady I want, because pale bado wako pale unampima uone ni mzuri ni mbaya, huyu ni nimchukue nisimchukue, unaona? So now kwa hiyo harakati ya nini, huyo dem alikuwa mzuri. You know how girls can behave themselves when they are wanting someone, you know. I know you know, I know you can relate. So now wakifanya wakidate hivi, wakujuana juana 1 2 3 1 2 3 hivi, huyu dem alikuwa mpoa sana, like alikuwa mpoa, good, eh? Mpermanent, loving, mcaring. She was such a nice girl, eh? But now vile wameendelea kujuana, nao ashakubali kuwa dem yake, ashaulizwa, "Will you be my girlfriend?" And she said yes, and they now officially started dating. But when wakikuja tu bado hawajajuana fiti. So this time this guy ye alikuwa tu ametulia kwake, ame relax. Alafu dem sijui alikuwa ameenda wapi. And I think they were living together. Walianza kuishi pamoja after wamesha kubaliana wanapendana, wakaanza kuishi pamoja. So now there is this one time that this lady went out with friends and she came back in the evening drunk. Akakuja akiwa amelewa design ya noma. Alikuwa amelewa vibaya sana. So now alikuwa ameshalewa vile alikam sasa home akapata boy ametulia tu ana watch. Amerelax tu, yeye hana maneno, yeye ako tu kwa riba zake, ako rada zake. Dem akaingia. Dem kuingia akakuja tu na manuksi, akakuja tu na manuksi mbaya mbaya, akaanza kuleta ma issues here and there. So now huyu boy alikuwa zile za ana ignore juu anaona huyu dem amelewa. Ana ignore sababu anaona nini? Huyu dem amelewa. Sasa huyu dem akaleta shida kabisa, akaanza kumletea noma. Huyu boy anamuignore tu, anamuignore. So ikafika point huyu dem sasa ameanza sasa kumsukuma na mwili, anaanza kumwambia, "Aiwe, kwani usikii kitu nakwambia? Kwani usikii?" You know how watu wakilewa vile they can behave themselves, eh? They can misbehave, eh? So now huyu dem akaanza kuleta violence, like literally anataka vita tu. Boy ana ignore tu. Akaona hapa huu unaweza gonga niumize, wacha ni do hivi, wacha tu nimuache. Wacha mimi nitoke ni left. Boy kusimama akienda, nani anakuambia huyu msichana anamshika? Huyu msichana anamshika hataki aende. Na anafunga mlango anamwambia, "Unaenda wapi? Unaenda wapi?" Jamani. Boy akamuuliza, "Rada, what's wrong? What is it that you want? Nini hii unataka una force?" Dem akamwambia, "Si ufanye kenye unafanyanga ukijam." Huyu boy akamwambia, "Mi nimejam, hebu nikuondokee wewe. Pombe zako zikishuka tutaongea." Tutaongea. Huyu dem akamwambia, "Si ufanye vile unafanyanga ukijam. Kwani una doingi ni si ufanye kwani?" Ai. Boy akaignore tena, akaamua acha tu mimi niende.
Dem akamshika akamsukuma huko kwa nyumba. Kwani ni nini? Kwani ni kesho? Oh, the kind of drama that is in these relationships and marriages. Ay, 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 they're just in another level. So now udem akashika huyu boy akamsukuma huko. Boy akatokwa na wazimu. Ay, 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 ay. Zake zika nice, zikashika like hasira. Sasa huyu boy akajam. Akamwambia, "Hey dem, hebu achana na mimi. Leave me alone. I'm going to do something that I might regret." Udem kwa zile za kwani unafikiria na kuogopa? Mimi sikuogopi, kwani utadu do vile unaweza do. Unajua madem, by the way, anyway, wacha tu nisianze kujudge watu hapa. Mi sitaki nikuwe judgmental ama nini. Udem akaleta noma nini nini, huyu boy hadi ikafika point tu anasikia udem amenifika mwisho. Amenifika mwisho, like literally amenifika mwisho. Na before huyu boy adecide kutoka, udem alikuwa amempiga slaps kadhaa na alikuwa amemtusi mtusi, huyu boy tu amejicompose. Juu anajua anaweza fanya damage. Sasa akajam, akashindwa vile atadu. Hataki kumpiga. So now akienda kutoka mara hii ingine, udem kumshika, sasa uboy akamsukuma huko na akafungua mlango akagongesha na akatoka. Juu aliona hapa hapa ita do something crazy. Do you know what this girl did, eh? Do you know what this girl did? Huyu dem vile aliacha huku kwa nyumba, aliharibu kila kitu iko kwa hao. TV akaitoa akaigongesha chini. Bed akaimwagilia maji. Nguo akazipaka maji, zingine akachafua, zingine akararua. Vyombo, you know these glasses, vunja vunja zote. Eh? Huyu dem alikuwa sijui ni mashaito ama ni mashai ama ni mawat. Mangoma. Guy. Huyu dem akaharibu kila kitu, kila kitu, kila kitu. Huyu boy si amemwacha kwa hao, yeye anafikiria ameenda kufind peace, atapata huyu dem ametulia. Kurudi anapata hadi dem aliacha mlango wazi, ashaishia. Unajua vile hao inakaa, you can just imagine. Eh? You can just imagine your house. Bed, mattress inaloa maji, like ina drip mawaba hivi design ya noma. Guy. Sasa huyu boy akarudi mtaani, akapata kumemesiwa up, akashindwa vile atafanya. So now from there akaanza sasa, kwanza akapata TV imeharibiwa, maufa zake, hizi ma electronics zake kalikali, akapata vitu zimeenda, zingine zimeharibiwa. So now akatulia, akajicompose, akarelax, akapata hadi viti zake like makoch zenye ziko kwa hao zimemwagiliwa maji, hata haezi keti. So ilibidi amepanguza kameza hapo akakalia, ndio ameditate what has really happened. Do you know what this guy did? Eh? This is a very wise man. He is a very wise man. So now he just decided, okay, let me just nianike hii mattress nje. Akafanya all what he could do to make the house look neat. And vitu zenye hange ni akamake kila kitu ikuwe neat na akaanzia life tena. Akaanzia life tena na huyu dem hakuwahi rudi. But huyu dem alikuwa amesahau vitu zake zingine juu alikuwa amekaa kuishi na yeye, alitoka na vitu juu alikuwa amelewa, remember. Alitoka na vitu zenye anafikiria ni important, akaacha documents zake zile important. Things to do with living certificate, I don't know, vitu zako, documents zako official za zenye unahitaji ndio ufanye wera, ndio ufanye job. Hadi akaacha passport, akaacha like the most important documents you may think of, even ID, alikuwa ameziweka pahali, but hizo hakukumbuka kuchukua. Now in the process ya kumwagilia maji, do you know that this lady alimwagilia hata hizo documents zake maji? Alimwagilia her documents maji. Now you can imagine the way papers zinakwanga zimeshikanishwa hivyo, alafu zimwagilie maji, we zinapoteza maandishi na zingine zinashikana, si ndio? After some time. But this guy hata hakuwa anakumbuka huyu boy, huyu dem aliacha vitu zake huku juu yeye alipata as in, first of all huwezi fikiria kitu kaa hiyo, si ndio? So kumbe huyu dem aliacha. So after some time, this is after I think 6 months there, Dem ndio akarealize, sijui ni job alitiwa ama ni aje kulienda. Dem akarealize aliachanga vitu zake wapi? Kwa chali. But huyu chali after kusettle, unajua after 6 months utakuwa umepata do zingine, umeanzia life ingine, umebuy vitu zingine. Alikuwa ashahama. Huyu dem akaenda kwenye walikuwa anaishi. Akapata boy alihama. Si akatafuta watu wa neighbor hapo hivyo amwambie huyu boy aliendanga wapi. Boy kumbe aliendanga, maisha yake ishakuwa fiti. Alipatanga wera fiti, maisha yake iko poa. But na yeye akajua hizi documents nakaa nazo. These documents I'm going to keep them for her because I know eventually she will look for me. And you know what? She will beg. She will beg. She will beg me to give her these documents. She will beg me. Huyu boy ndivyo alideclare juu sasa hakuwa na any kind of revenge tactic. Juu mimi nilikuwa namuuliza, kijana, si ungeenda polisi jamani, ungeenda kuripoti? Akaniambia sasa nasa unaenda kuripoti, hakuna kitu yako itarudishwa, hata akishikwa atapelekwa tu huko na atapeana pesa, hiyo story ishe. So I don't think there is any need of me kwenda kuripoti. I don't see. Sasa huu dem ikabidi ameanza kutafuta huu boy na finally akampata. But this guy, he's very, very busy. Let me tell you, he's a busy man. He doesn't have time for nonsense now. So now, this lady finds out that this guy is already having another lady. He's dating another girl, and they are happily married. I don't know if they are married or bado pia wao wana date because huwezi jua vizuri. So udem sasa ni kutafuta huyu boy, akienda kwake anapatanga dem. Anamwambia, so and so ako wapi? Atakaa saa ngapi? Huyu dem anamuuliza wewe ni nani? Unataka nini? Oh, kuna documents zangu, oh, sijui nini. Huyu dem anamuuliza sasa mwenye ameolewa. Uliziacha aje huku? Wewe ni nani na sijui kuona. So now huyu dem mwenye ameolewa anakaanza kushindwa, kwani huyu boy ananicheat ama ni aje? So kwa bahati nzuri, siku moja boy akitokea job, huyu dem mwenye alimmess up ndio alikuwa hapo wakiongea na huyu dem yake sasa mcurrent, eh? Akaingia akapata ndio wako hapo wanaongea, akamuuliza, hey, unadai nini huku? Kwani ni nini umepotea njia ama what's up? Akamwambia, oh, how are you doing? I've missed you. I don't know what, I don't know what. Oh, I think the last time I left your place, I had left, I don't know what, what, what. Huyu boy akamwambia hakuna kitu kama mimi nikihama nilichoma vitu hizo zote na juu sikuwa na haja nazo, juu hata zilikuwa zimeharibika. Dem kusikia hivyo akashtuka, alishtuka, alishtuka like what? Ulichoma? Ulichoma? Huyu boy akamwambia nilichoma juu sasa ni za kazi gani situmiwe, ushani mess up. So now huyu boy bado hakuwa ameambianga huyu the current girlfriend what was happening or what is happening, like literally. So huyu boy akaanza kunarratia huyu dem yake sasa story, huyu dem bado akiwa hapa akamwambia story what happened blah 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 blah. Alafu huyu dem akamwambia, oh, huyu dem ni mwenye ulikuwa unaniambia she's your ex. Akamwambia yeah. Sasa ndivyo huyu dem sasa akaanza kushindwa vile atadu sijui nini, but back in the guy's mind he knows he's keeping the documents, but he wants to kutesa huyu dem, anataka kumtesa kumtesa kumtesa. Sasa huyu boy akatulia na wakafukuza huyu dem, wakaenda wakaingia kwa hao. Sasa ndio huyu dem sasa the current girlfriend akaanza kumwambia, why don't you give her her documents, sababu nakumbuka ulimezieka na pia ziko pale. Huyu boy akamwambia namtesa vile alinifanyia, she has to pay for it, she has to pay for it. So huyu boy akakaa na hizo documents akatesa huyu dem. Huyu dem na yeye kumbe alikuwa amepata job, na alikuwa amepata job majuu, alikuwa anafaa aende majuu. Sasa alikuwa anafaa atoe hizo original documents, I don't know what, hizo aproduce hizo, but sasa unasikia hana, zimechomeka. So now kuziendea tena kwa gava, it's a long process, and now amepata job yenye inahitaji just iko na inampatia 1 month akuwe ameclear kila kitu na ameenda. Ha.
Sasa huyu dem akapigia huyu boy sasa akamwambia, "Oi please, aki kama hukuzichoma tu niambie ukweli." Oh nini nini, akaanza kumbembeleza akamwambia, "Oh nimepata job, kuko hivi kuko hivi kuko hivi. Oh sijui nini." Sasa unaona huyu boy sasa akapata courage kabisa ya kuziweka, akajua na wewe ukifanyia mtu vibaya ujue ni wewe ndio umejifanyia. Ukifanyia mtu vizuri wewe ndio hey, malipo ni hapa hapa wapi? Hapa duniani. Hey, this kind of love. Oh, hey. So now boy akajua na mimi sikupei. You showed me your wickedness and then I'm going to show you mine. So dem akamiss out on the of akamiss out hizi vitu zote, akamiss out kila kitu. Hakuweza kuenda majuu, like hiyo job ikampita hivyo juu before apate hizo documents kutoka kwa government it will take some time. So that's how she missed out. Hakuenda hiyo job, hakuenda hiyo majuu, haku nini. Alafu after some time, after amemiss, after I think 4 months, this is the time this guy akapigia after udem ashapata documents zake tena za gava, akapigia udem akamwambia, "You know what, ebu come, come, come to my place, si unajua kwangu, kuja." Udem kuenda akapatiwa zile documents. She cried, akazirarua kwa zile zani za nini nilikuitishanga wakati nilikuwa nahitaji sijui nini nini. Akamwambia, "Kijana, sasa ndio unanipea?" Oh boy akamwambia, "You remember what you did to me? Do you remember what you did to me? This is what you did to yourself. This is exactly what you did to yourself. You did not do it to me, you did it to yourself. You thought unanitesa, kumbe wewe ndio unajitesa." Tell me you're learning something. Tell me you're learning something out of this story, because honestly, imagine this guy kama angefight udem, kama angempiga, angemchapa vile udem alikuwa anataka, juu udem alikuwa anataka vita. Just imagine wangefight, waumie na kila kitu yote ingeendelea vile iliendelea, because eventually wangeachana. Where do you get the guts of fighting your women? Where do you get the guts of fighting your men? Where? Lakini I understand the fact that someone can push you to the corner until to a point you're like, "Huyu lazima nipige. Huyu lazima nipige." Yes, inaweza fika hiyo point, but sasa mbona usikuwe na self control? You need to take care of yourself, because honestly, you're going to do damage every now and then. You will damage the lives of people. Na wewe ndio utakuwa like you be the victim, not her and not him. Wewe mwenye umempiga, wewe ndio utakuwa victim sasa. Huyu ataacha kukuwa victim sasa, wewe ndio utakuwa victim, sababu the consequences, they are not going to follow him ama harm, zitafuata mwenye amepigana. Trust you me. Trust you me. So you need to compose yourself. You need to get hold of yourself, get hold of your emotions and anger. Kindly, you don't have to beat people around. You don't have to keep on kutandika watu huku nje. Unawatandika mbona? Unatandika watu kwa nini? So guys, well, I don't think like fighting physical marriages, they are necessary at all, because they do not solve a single thing. Actually, they add problems. Eh? So you don't have to fight your partner for them to feel like, yes, I'm angry ati ndio amini umejam. No, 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 usimpige. Why don't you try out the cold wars? They actually work best. They work best. They work best without any harm, without any, hakuna mtu anapigwa, hakuna mtu anaumia, hakuna mtu atableed. Eh? Mtu kazi yake tu ni kulia juu ya vile unamtreat tu. Cold war. Akikupigia usishike, akikuja jioni usimpatie chakula, akifanya nini, like you just assume this person does not exist, and yes, he or she is existing. That's enough, because yes, there are fights that happen, but you guys need to learn to communicate. You need to communicate. Even if mmejamiana, I don't think that you should sleep mkiwa kama bado mmejamiana. Ama you guys should not sleep like without talking to each other. Hata kama umejam aje, wewe muongeleshe hata kama hutaki.
That's my little advice to you people out there. Talk to your partner even if you just feel like you don't want to talk to them because of how they are making you feel. Make sure you talk to them. Talk to them even if you just ask them, how are you? Hata kama ujisikii, look, uko aje? Anakwambia niko poa, oh sawa. Ni sawa basi kama uko poa. Ama unamuuliza umekula? Like unamuuliza na ma attitude, but at least you're checking up on him, like you're checking on him or her. You don't have to keep quiet, like you don't have to like communication iishe completely. No. But anyway, guys, enough of the stories, enough of the I don't know what, I don't know fights, I don't know, enough of these things. You don't have to fight. Just talk your problem out. Kama partner wako hakusikizi, wachana na yeye, then that is not the right partner for you. Okay? Kama hakusikizi, he or she is not the right partner for you. And he or she does not stand to be corrected, then he is not the best partner for you. Look for another person. Ai, utaishingi kukasirika. Ayeya, poa poa, ayeya. Okay guys, I'm back. And I want to tell you about Tovu Sacco. I keep on reminding you about Tovu Sacco. And apale register with Tovu Sacco. They are located at Banana, adjacent to Karuri Level 4 Hospital. And apale register with them, and then you're going to become their member. And then ukishaenda pale, I told you a Sacco, pale hivyo kwa hiyo Sacco, utaweza pata loan, utaweza pata any kind of financial help. You're going to get it there. So guys, back to our topic. Back to our topic. Stop fighting your women, stop fighting your men, stop fighting your girlfriend or your boyfriend. Stop, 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 stop. I'm going to say campaign, stop it, please stop. Just walk away, don't fight them. Physically, unapiga mtu slap, bana, unampiga bare. Mbona unampiga and then the next minute you're going to tell them sorry, sorry, sorry after beating me? Hey, no, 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 can never be me. Honestly, can never be me. Unafaa useme hivyo. Mtu hafai kukupiga, hufai kupigwa. Mzazi wako mwenyewe aliachanga kukupiga. Huyo partner wako amekupata ukiwa umetoshana hivyo vile unatoshana, alafu anakuja kukupiga. Where on earth do you get the guts even ya kuvumilia in such marriages and relationships? Where do you get the kind of guts? Man, you should respect yourself. If your man is beating you, walk away from that marriage. If your woman is beating you, walk away from that marriage. You can survive without them. Actually, mlijuana na yeye ukiwa mkubwa, hamjajuana na yeye sahi. So, siti ati sijui you can't live without who? Are you God? Are you air? Are you oxygen? Man, walk away from that marriage. If that man of yours is beating you, walk away from that relationship. Na hakuna kitu ya kudiscuss hapo. Ishia, toka kwa hiyo marriage, toka kwa hiyo relationship, toka kwa hiyo, that is not even a toka kwa hiyo situationship. My friend, walk away, run for your life. You will die and you will not have someone to rescue after you died. Please, this person will beat you, will beat you, will beat you, will beat you until one time aseme enough is enough. Let me just get rid of this human being. He or she does not deserve to be alive anyway. Hey! We Wewe, chunga sana. Respect your life, respect yourself. So nobody should touch your body with the fact that he or she wants to beat you. Ati anakupiga slap. Anakupiga slap with whose permission? Anakupiga slap with whose permission? And you just there, you're like, you hit. But one thing, I want to advise you. If someone hits you, usi don't hit back. Akikupiga ibu ishia. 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 Kanyaga kubwa kubwa. Kanyaga kubwa kubwa. Usimpige. Juu hapo mtapigana na mmoja wenyu lazima ataumia ama nyinyi wote wawili mtaumia. You will end up one in jail, the other one kwa kaburi. Ama mwingine jail, mwingine ICU. Eh? I'm telling you, I know you've had stories, eh? Partners and lovers killing each other. You know why? Because huyu alikupiga slap ukamgonga ngumi. Huyu akakugonga ngumi ukamgonga teke. Huyu akakugonga hivi ukatoa kisu ukamdunga. Eh? My friend, if someone tries to raise a hand, not even hitting you, eh? Understand me clearly. Like, understand me clearly. Eh? If someone tries to lift a hand on you, to raise their fingers on you, eh? Do you get me? Sijui kama unanisikia. Hebu ishia. Enda. Hukufukuzwa kwa hiyo ishia manze. Enda. Just go. If someone tries to we pull up DJ, pull up. Relax. Acha mimi niende kwetu sikufukuzwa. Na kama ako kwako, buda, relax. Hebu ishia. Ishia my friend, ishia. Mimi siwezi kuweka. Hey. Guys, anyway. I don't understand. Honestly, I do not understand. But anyway, you're gonna pull up your socks. Pull up your socks in these relationships, eh? Nobody should touch you. Nobody should hit you. Nobody has the, like, nobody. Like, literally, nobody. Nobody. Are we together? I hope I've sent the message across. Najua mmeelewa. Please, fights in these marriages, in these relationships should stop. Kindly. For your own sake and for their own sake. For your own safety. Anyway, guys, thank you so much for tuning in. This is Simcha TV Inside the Love Circuit, and my good name is Chili. Until tomorrow, adios, amigos.